Light.
Inakuwaje?
Kama kaa shwari mwanangu.
Uko vizuri? I am Louis mpaka Louis, tumebadilisha jina hapa katikati. Kulitokea nini brother?
Sasa hivi ni Louis V. Actually unajua kilichopo na kilichofanya mpaka niweze kubadilisha majina ni kwa sababu ya ukienda kusikiza nyimbo kwenye digital platforms kule kuna Louis wengi. Kuna Louis wa Nigeria, Louis wa wapi. Kwa hiyo sometimes unakuta nikiweka nyimbo unakuta mashabiki zangu wanachanganyikiwa. Hawajui Louis yupi, huyu ni Louis gani na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi nibadilishe niweke Louis V. Hiyo V ina stand for Vincent. Mimi naitwa Louis Vincent ndo jina langu. Kwa hiyo pia vile vile ni brand kubwa ambayo inajulikana, so inakuwa rahisi kwa mtu kuweza kukalili na kuweza kushika hilo jina chap.
Okay, kuna mtu yoyote ulimshirikisha kwenye kubadilisha jina hili au uliamua kuyafanya maamuzi mwenyewe peke yako?
Maamuzi haya ni mimi na timu yangu na yeah, so mimi peke yangu. Unajua tumekaa chini nikafikiria tukaona tuweke hilo kitu sawa.
Bado zile nyimbo kama Selema zinapatikana kwa jina hili lipya ulilobadilisha au tunaendelea kukupata kwenye jina lile lile?
Ukiandika tu Louis V Selema, ukiandika Louis Selema zinakuja. Yaani bado zile zile kwa sababu hata kama imebadilika kidogo bado still bado ziko vile vile. Yeah.
Sawa, ukimya wa Louis hapa katikati kidogo, nini hasa kilisababisha akaenda pembeni kidogo na muziki, saizi amerudi na brand new joint?
Actually naweza kusema kwamba ni kujipanga. Ona vitu vilikuwa ni vingi na kulikuwa kuna issues za pale za hapa na pale za uongozi and stuff. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kipo settled tangu, yani ni muda mrefu tangu mwaka jana kipo settled, lakini nilikuwa nasubiri tu muda sahihi wa kutoa nyimbo. So right now back to back zipo nyingi sana. Dachi Diana ndio hii imetoka na nyingine zinakuja nyingi. You know what it is.
Ilibidi tuvunje mkataba kumbe.
Hapana, mkataba sijavunja. Yaani lebo yangu ndio ile ile ambayo nafanya nayo kazi, ni ile ile ndo yani ile ile mpaka sasa hivi ni ile ile.
Wale washikaji ambao kipindi tunafanya collab na Marioo ikaleta shida kidogo.
Ehe, ni wale wale. So ile collab haikuwa kwenye fault yetu sisi, ilikuwa fault ya upande mwingine, ilikuwa kuna masuala mazima ya percent na nini. Kwa hiyo sisi binafsi lebo yangu hatukukubaliana na percent ambazo wao walituofa. Kwa hiyo ikaona mwisho wa siku sisi ndio ambao tumeamua tujitoe, tukajitoa kwenye ile verse na nini. Kwa maisha yakaendelea. Yeah.
Haikukutengenezea matatizo kwenye lebo yako? Kuna kama ulienda kufanya kazi ambayo haukuwashirikisha afu baadaye yakaja kutokea matatizo ndo ukaona wao ndo watu sahihi wa kurudi kwao na kuendelea na makubaliano na nini?
Hapana, ile lebo yangu ilikuwa inajua kama mimi nafanya kazi, nafanya ule mziki. Na wao baada ya hapo kwenye kutoa nyimbo wakaamua bana percent iwe hivi, lakini hatukufikia hatua ya kusema kwamba tukubaliane ile percent ya aina hiyo. Kwa hiyo hatukukaa vizuri kwenye meza tukaona basi.
Your boy is back na vitu vingi tunafanya kwa utofauti zaidi. Ukisikiza Dirty Diana utaniambia mwenyewe. So nyimbo iko out, so stream the song yo. Bow.
Sema ule mzigo kwenye promo ulikuwa kama unaukimbia hivi.
Yeah, mziki gani?
Ule mzigo, yule dada yule.
Ah, hamna.
Sio vitu vyako.
Hamna, vitu vya kawaida.
Hatimaye asante sana kwa time yako.
Unyama mwanangu, shukrani sana.
Spotlight.